Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mola iwe nanyi. Shalom. Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Mkoa wa Dar es Salaam, Alhaj Ahmad Abdallah Mawinda, Mheshimiwa Sheikh Ahmad Kasim Segumba, shekhe wetu wa kata ya Mburahati ambaye ni mwenyeji wetu hapa, Mheshimiwa Sheikh Yasin Masenga, katibu wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa rafiki yetu mkipenzi Balozi Messi ambaye umehudhuria na umetupa neno zuri mwaka huu, asante sana. Mheshimiwa Sheikh Majaliwa Kauto, mwenyekiti wa JMAT Kigamboni Kinondoni, lakini pia naibu katibu idara ya usimamizi na uwajibikaji JMAT Taifa, Mheshimiwa mlezi wa BAKWATA mzee wetu Sheikh Ibrahim, Sheikh Abdallah Mpugusi ka JMAT makao makuu, Mheshimiwa Dr. Habibu Mazinge, mhadhiri wetu, mhadhiri wa kimataifa, Sheikh Mahesh, mkurugenzi wa Bei Ahlul Khair, Mheshimiwa Polisi Kata ukimwakilisha afande OCD, Waheshimiwa maaskofu mliopo hapa na wachungaji, waheshimiwa mama zetu wa JUAKITA Mburahati, mkurugenzi Kasiba, Sheikh wangu Sheikh Abdul Samad, mashekhe wa kata ambao mliopo hapa wote, kila mmoja kwa nafasi yenu, afisa wa JMAT Taifa Sheikh Manna Rajab Mkonga. Aniseme tu kwamba itifaki imezingatiwa kila mmoja kwa nafasi yake kwa kuzingatia wakati. Kwa hakika leo ni siku muhimu sana. Tarehe 21 Septemba ni siku ya amani duniani kila mwaka. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni wajibu wetu kuona kwamba tunaiadhimisha siku hii kwa namna ya kipekee, kwa sababu sisi ndio wenye amani yetu. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba leo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na BAKWATA Mburahati wamefanya jambo kwa pamoja. Hili ni jambo muhimu sana, ni jambo zuri sana. Kama tunavyojua baraza kuu, baraza letu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, nao pia ni wadau wa amani. Na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumejikita moja kwa moja katika jambo hilo. Kwa hiyo tunaposhirikiana linakuwa ni jambo zuri kabisa. Na kama tunavyojua kwamba kongamano hili linafanyika katika kipindi ambacho Watanzania wanaelekea katika uchaguzi mkuu.
Uchaguzi mkuu wa nchi yetu wa kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar, lakini wabunge, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa madiwani. Sasa wakati tunaelekea katika jambo hilo, leo tuna kongamano la amani ambalo linatupa nafasi ya kuwakumbusha Watanzania juu ya umuhimu wa amani. Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kinara. Amekuwa ni kinara wa kuhubiri amani, kinara wa kuhubiri umoja wa kitaifa, kinara wa kuhubiri ustawi wa nchi yetu kwa ujumla wake. Na sisi kama Watanzania na hasa viongozi wa dini tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia tunavisaidia hata vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vyenyewe wakati wote vinashughulikia amani ya nchi yetu. Hivyo basi, kongamano hili linatupa nafasi ya kukumbuka maandiko mbalimbali yanayohusiana na amani. Tuna maamkizi sisi katika dini zetu. Bahati mbaya sana wahafidhina wanapenda kutugawa hata katika mambo madogo tu. Mfano leo ukisema assalamu alaikum, haya ni maamkizi ya dini ya Kiislamu, lakini yana maana ile ile ambayo Masihi Jesus Yesu alifundisha kwa kusema amani ya Bwana iwe nanyi. Lakini mtu ukisema amani ya Bwana iwe nanyi, tayari anakufanya wewe ni Mkristo, kwamba sio maamkizi ya Kiislamu. Na ukisema asalamu alaikum, anakufanya tayari wewe ni Muislamu, umeshatoka katika dini yako na imani yako. Lakini ukisema shalom, ambayo ni maamkizi ya Kiyunani ambayo walikuwa wanayatumia mpaka leo Mayahudi, shalom kwa maana ile ile ya kutakiana amani. Haya ni maamkizi ambayo utaona kwamba hizi dini zetu tunaamkiana katika sura hiyo, na maamkizi haya hayamtoi mtu katika imani yake, kwa maana kwamba utaona dini zote zinahubiri kitu kimoja kinachoitwa amani. Tunaweza kutofautiana na ndivyo ilivyo katika imani zetu, na tutaendelea kutofautiana. Kila mmoja ana imani yake, kila mmoja ana akida yake, ambapo mwingine hawezi akashiriki. Na ndio maana tunawaambia siku zote katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, hatufanyi dini mseto. Hatufanyi dini mseto. Dini mseto maana yake ni kuabudu pamoja, kushirikiana katika imani, katika akida. Vitu hivi havikubaliki. Hatuwezi kushirikiana kamwe katika jambo hilo la imani na jambo la itikadi. Lakini tunaweza kushirikiana katika mambo ya kijamii. Mambo ya kijamii, tutaishi pamoja nyumba moja, tutafanya kazi pamoja. Dereva ni Hassan, kondakta ni Peter, pilot ni John, aliyebaki pale anamsaidia ni Hassan. Mnafanya kazi pamoja, mnakula pamoja, mnafurahi pamoja, mnacheza pamoja. Haya ni mahusiano ambayo hayakwepeki, na lau dini zetu au Mwenyezi Mungu angetuzuia hayo, maana yake tungeishi katika mazingira magumu sana. Ungeweza vipi Mkristo kuishi na Muislamu, na Muislamu ungeweza vipi kuishi na Mkristo? Mwenyezi Mungu anayemjua mwanadamu hakutuandaa hivyo. Katika imani alituelekeza namna ya kumwabudu. Kila mmoja ana imani yake na maandiko anayoyaamini, lakini katika sala la aqida kila mmoja anabaki na itikadi yake. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu, mna mfumo wa namna ya kuabudu, namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, Na sisi pia tuna mfumo wetu. Kwa maana Uislamu unatambua ziko dini nyingine, ziko mila nyingine, iko mitazamo mingine. Uislamu unatambua hilo. Masaili yako katika ipi iliyo sahihi. Kwa kila mmoja atasema yake ni sahihi kwa mujibu wa imani yake. Lakini dini nyingine zipo, na ndio maana Uislamu ukasema wa man yabtaghi ghaira alislami dinan, maana yake unatambua dini nyingine. Uislamu uliposema inna dina inda Allahi alislam, maana yake unatambua dini nyingine zipo. Kwa hiyo masaili ya kusema yangu ndiyo sahihi na yule akasema yake ndiyo sahihi, hiyo kila mmoja anabaki na imani aliyokuwa nayo. Ila sisi tunakutana katika kupeana amani na mahusiano. Tunaishi pamoja majirani, tunapeana vyakula, watoto wetu wanafurahi pamoja, wanacheza pamoja. Insania, huo ni ubinadamu. Na huo ni udugu pia ambao Mwenyezi Mungu anautambua. Udugu ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu ambao kimsingi sote tumetokana na Adam na Hawa ama Eva. Udugu wa kibinadamu haukwepeki. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Hata asiyekuwa Muislamu ukimuuliza nani aliyeumba mbingu na ardhi atasema ni Mwenyezi Mungu. Aliyemuumba Mkristo ndiye aliyemuumba Muislamu. Aliyeumba mbingu na ardhi ndiye aliyemuumba Muislamu na Mkristo. Hakuna anayekataa hilo. Tunatofautiana na namna ya kumtambua kwa majina, namna alivyojitambulisha kwa nafasi tofauti, au namna ya kumfikia, lakini Mungu wetu ni huyo mmoja. Wallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah fima kuntum fihi takhtalifun. Kwa hiyo huu udugu wa kibinadamu ndio unatuleta pamoja na ndio unaunda Jmat. Niliwahi kusema kwamba hii Jmat ni kana kwamba imeundwa na Yesu na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio wametuelekeza juu ya misingi hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika watu wote kutokana na adha ya ulimi wake au mkono wake, madhara ya ulimi wake au mkono wake. Huyo ndio Muislamu safi, watu wote anawapa amani. Ukisema umpi amani huyu kwa sababu ni Mkristo, wewe sio mfuasi wa Mtume Muhammad. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiwa Muislamu lazima umpe amani kila mmoja. Usipompa amani ukasema huyu nammaliza kwa sababu ya imani yake, huo ni ugaidi usiokubalika katika Uislamu. Walislamu dinul amni wal istiqrar wa laysa dinul irhab. Na Uislamu ni dini ya amani na utulivu na kamwe si dini ya ugaidi. Ukija kwa Yesu katika Waebrania anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na watu wote. Muislamu ni mtu. Kwa hiyo Mkristo anafundishwa kwamba ampe amani hata asiyekuwa Mkristo mwenzake, tena kwa bidii. Hakusema tafuteni kuwa na amani na watu wote, anasema tafuteni kwa bidii. Sasa wewe ukiwa ni Mkristo una chuki na Muislamu kiasi ya kwamba unataka ummalize, bado hujamjua Yesu na mafundisho yake juu ya masala ya kuwapa amani watu wote. Ndipo nikasema Jmat ni ya Muhammad na Yesu. Hapo vipi? Wao ndio wametufundisha misingi hii ya kuwa pamoja. Sasa tunapokusanyika hapa katika siku kama leo ya amani duniani, tukielekea katika uchaguzi mkuu, huu si uchawa. Haya ni mafundisho ya dini zetu. Yaani dini zetu zinatufundisha kuheshimu mamlaka. Mama Nyoni amesema vizuri kabisa. Dini zetu zinatufundisha amani. Kwa hiyo tunapohubiri amani tunaisaidia serikali yetu, tunawasaidia viongozi wetu, na ni wajibu kuwasaidia. Rais wa nchi anafanya kazi kubwa sana.
Anafanya kazi kubwa sana, lazima tumsaidie. Viongozi wake wanafanya kazi kubwa sana, lazima tuwasaidie. Kikinuka, mtu kama anataka kinuke, wewe usipate na shida, acha akinukishe, wewe tafuta moto na udi, tia udi, badala ya kunuka kinukie. Yeye anataka kinuke, si tutatia udi, al-ud, tutatia udi, badala ya kunuka kitanukia. Tanzania itaendelea kunukia, itapendeza kama kisiwa cha amani ambacho wenye wivu wanatuonea choyo. Kwa nini tumetulia? Kwa nini tunasikilizana? Na mimi ninaamini kwa hatua tuliyofikia, ugomvi wa kidini leo ni mustahili, ni jambo ambalo halitatokea Tanzania, kwa sababu hatua tuliyoifikia ni hatua nzuri, ni hatua kubwa ambayo wanatushangaa wenzetu kwamba tumekuwaje na mahusiano na umoja wa kitaifa kiasi hiki, bali tumefika mahala mpaka tumeoleana. 75% katika familia za Watanzania, Mkristo utamkuta ndani, Muislamu utamkuta ndani. Iko hivyo, watu mpaka wameweza kuoleana. Na sisi mashekhe na maaskofu na wachungaji na maimamu tumekuwa ni marafiki, na tunawataka waumini wetu pia wawe marafiki. Kama sisi viongozi wenu tunaweza kukaa pamoja tukasikilizana meza moja, na nyinyi hata huko nje, John na Peter, Hassan na Margaret, nanyi pia mnaweza kuwa pamoja na mkafanya kazi pamoja. Huu ni ujumbe. Leo imetokea kwamba ni Jumapili, wenzetu wengi wako katika ibada, na ndio maana hawakuweza kushiriki hapa. Mwenyekiti Mchungaji Kristosila Kalata, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, na wachungaji wengine leo wameshindwa kuhudhuria kwa sababu siku hii ya tarehe 21 imeangukia kuwa ni Jumapili, lakini vinginevyo mngewaona wote wako hapa. Haya ni mahusiano mazuri. Sisi tunapigania insania, ubinadamu. Ubinadamu ni kitu kikubwa na ni udugu mkubwa kabisa. Kuna mtu mmoja alininakish, anasema, wewe Sheikh Alhadi unasemaje wa Kristo ni ndugu zetu? Nikamwambia naam, ndivyo Qur'ani ilivyosema, kwamba udugu sio udugu wa Kiislamu tu, kwamba innamal mu'minuna ikhwa, sawa, almuslimu akhul muslim, sawa, Muislam ndugu yake Muislam ni sawa kiimani. Na hata hao Wakristo pia, Mkristo ndugu yake ni Mkristo kiimani. Lakini udugu huu ni mtambuka. Alafu unakuja sasa ukhuwatul wataniya, kuna udugu wa kinchi, kwamba nyinyi mkishakuwa ni watu wa nchi moja, ni wa Tanzania, ule unaitwa ukhuwatu alwatan, ni udugu wa kinchi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautambua. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Yani huu utaifa Mwenyezi Mungu anautambua kwamba hawa ni wa Kenya, ni ndugu wao kwa wao, hawa ni wa Tanzania, hawa ni wa Misri, hawa ni wa Marekani, hawa ni wa Uingereza, hawa ni wa Iran. Huu ni mpango wa Mungu. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, ni mpango wa Mungu kuwa na utaifa, na kila taifa wao kwa wao ni ndugu. Na ndio maana taifa moja linaweza kuingia vitani na taifa lingine. Kinachoingiza vitani pale ni ukhuwatul wataniya, kwamba tunaweza kupigana na Kenya sasa, tunaweza kupigana na Uganda sasa, wao wakasimama kule, sisi tukasimama huku. Ni udugu gani huu? Huu ni udugu wa kinchi. Lakini wakati huo mnafanya hivyo, mmesahau ule udugu insania, ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu.
ambao sasa huo unaoleta wote pamoja. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni Mola wenu ambaye aliyewaumba kutokana na nafsi moja. Ya ayuha nnasu, Mungu anasema na watu wote kwamba nyinyi muogopeni Mungu ambaye amewaumba kutokana na nafsi moja, nafsi ya Adam. Nani hapa anasema baba yake sio Adam? Kullukum min Adam wa Adam min turab, wote nyinyi mnatokana na Adam na Adam wametokana na mchanga na udongo. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Ukimtamania mwenzio aingie katika dini yako, unamshawishi kwa namna nzuri, sio kumkashifu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Unampiga dawa akakuelewa, anakuhubiria umemuelewa, hakuna ugomvi. Wala hatujakatazwa sisi kuhubiriana kwamba njoo kwangu ndio taokoka, njoo kwangu ndio hivi na vile. Hatujakatazwa sisi. Na wao hawajakatazwa pia kufanya kazi ya uinjilisti. Balozi Messi, unafanya kazi ya uinjilisti, unamtaka Mazinge, akikuelewa unambatiza, na yeye ukimuelewa Mazinge basi unatamka shahada kwa namna nzuri tu, imeisha. Wala hamgombani. La muhimu ni kwamba leo ni siku ya amani duniani bimustawa alamia, kimataifa. Hatuwezi kuiacha siku hii ipite bure bila kulizungumzia jambo hili kubwa la amani. Lakini katika jumla ya misingi ya amani ni haya mahusiano. Lazima tuwe na mahusiano mazuri katika dini, hata mahusiano mazuri kisiasa. Maana hata wanasiasa pia lazima tuseme nao kwamba nao ni sehemu ya kulinda amani ya nchi hii. Wavumiliane, wasibughudhiane, wasitukanane, waheshimu mamlaka, kwa sababu tusipo wanasihi nao wanaweza wakawa ni sehemu ya kutuvurugia amani ya nchi yetu. Ni lazima wafanye siasa zao za kistaarabu kwa namna inayofaa, na kila mmoja awe ni mzalendo wa nchi hii, hasa katika kipindi hichi ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na rais wetu kwa hakika amefanya mambo makubwa, mambo mazuri ambayo anastahiki kumuunga mkono. Ndugu zanguni, kwa hakika nimesema ya kutosha. Nimesema ya kutosha, na niwapongeze sana Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa pamoja na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata hii ya Mburahati kwa jambo hili zuri ambalo kwa pamoja mmeliandaa. Nawapongeza sana. Shekhe wa kata unatosha sana, umefanya kazi nzuri sana, na mashekhe wa kata wengi mnafanya kazi nzuri sana. Pia mnamsaidia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Tuna kila sababu ya kumsaidia Mufti kwa sababu naye ni mdau mkubwa wa amani na anafanya mambo mengi kwa ajili ya amani, na sisi kama watoto wake tunamuunga mkono katika juu ya harakati hizi. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tanzania yetu, sauti bado hazitoshi kama kweli sisi watu wa amani. Tanzania yetu, amani kwanza. Tanzania yetu, amani kwanza.